Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na timu Zari hapa pamoja na Zari mwenyewe.
Ye na timu yake.
Aise, kumbe Zari anampenda sana Zari Nation eh?
Ya, inaonekana ni mtu wake wa karibu sana ambaye ni mbongo wa karibu sana ambaye anampaga taarifa nyingi sana za Tanzania.
Za kutoka Bongo.
Ya, kwa hiyo ndo maana anamfuatilia,
Anamfuatilia comment kama zote.
anakuja comment anafanyeje, kwa maana yake huwa ni mtu tuseme ni mwana. Kwa lazima msupport kwa namna moja au nyingine.
Da, acha bwana, mambo endelee.
Ni familia hiyo.
Kama mtu ameshaweka watu wake huko akumpelekea taarifa.
Kwa hiyo huyo Zari Nation maana yake anaweza kuwa ni mtu ambaye kidogo anakula pesa kutoka kwa Zari the Boss Lady. Kwa sababu ukiona mpaka anakuwa Zari mwenyewe anakuja anamfahamu. Unajua ni mara chache sana ukipita sawa huwa anaenda ana page nyingi sana ambazo zinamshabikia, lakini mara chache sana kuonekana na comment kule. Ni tofauti na kwa Zari Nation.
Mara nyingi yako ni kwa Zari Nation tu.
Mara nyingi sana kwa Zari Nation atakuja comment, umeongea kitu fulani, anaweza anakuja na pia naye ana comment, mara Juma Lokole kufanya hivi akaja comment vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaifuatilia sana hii page na anamkubali pia Zari Nation.
Kwa hiyo maana yake huyu ndo atakuwa anakula pensheni huyu.
Anawagaia wale wengine kwamba nitakupa fungu, mashabiki zangu wa Tanzania wewe ndio utakuwa, wewe ndio unakuwa wewe ndio unakuwa kama vile agent, super agent, super agent.
Super agent. Super agent.
Wewe Alafu wale wengine kidogo utakuwa unagawa shilingi ngapi ngapi, lakini hiyo hela yote inafikia kwako.
Super agent. Kwako.
Sasa Zari, mbona hela ya mwezi hatujaiona? Mchekini super agent wenu Zari Nation.
Kwa hiyo Zari, kumbe kuna watu kabisa wanamwambia vipi sasa Zari?
Unajua hapo ni kumpromote kama kina Baba Levo anasema Vunja Bei alikuwa anapa hela ndogo ndogo, mtu anaongea masaa matatu unanipa dola Kwa maana yake kumbe hawa matajiri hawa masupastar wakubwa huwa wanapenda waendelee kuonekana wako juu zaidi, yani waendelee kuongelewa, wasikatike kwenye midomo ya watu.
Dola laki mbili. Kwamba tusipoongelewa tutapotea.
Tutapotea. Kwa hiyo inabidi tuendelee kuongelewa. Sasa wanaoongelea lazima kidogo wanawapa chochote. Kwamba hapa
Mtu kabando nini?
Bando langu mimi kiasi kuna kusifia wewe afu leo kweli unanizindia. Kwa lazima hawa kina Zari Nation, Zarina Nation wanapokea chochote.
Hela kwenye benki.
Wanapewa hela kiasi cha kwamba sasa nakutumia hela. Sasa
Na kutumia dola hapo 500, naweka kwenye benki yako.
Yeah, na wale wengine.
Tu dola 500 kwa tajiri kama Zari si kitu.
Dola 500, yeah, na sasa sio kitu. Ile dola 500 mtu anamiliki mabii, anakuta ana bii 14. Kwani dola 500 hadi dola buku anakupa mbona mapema sana. Watu wako vizuri ndugu yangu. Wako safi sana.
Acha bwana tuendelee. Bwana, Zari Nation hapa ameweza kumposti Zari akiwa na Dark Stallion wake. Na kuja anasema kwamba is a Sunday the Abyss.
The Abyss. Sije na ndo jina.
Kwamba is a Sunday the Abyss. Jina lake jingine hili bwana, au?
Itakuwa ni jina sijui, si itakuwa ni nini ndugu yangu.
Abyss.
Sijui mimi kiukweli, ila Abyss sijaelewa maana.
Abyss. Okay. Dark Stallion ABC nadhani ni jina lake. Zari the Boss Lady akaja akakomenti kwa kuweka kimoja fulani cha kuficha macho, cha kufunika macho. Aibu.
Anaona aibu picha zake, amejiona kwamba naye amejiona kwenye Kwa kiwango cha lami.
Jamani, Pendo. Jamaa ananipenda.
Kiwango cha standard gauge. Ananipenda.
Atanipenda kiwango cha standard gauge.
Maana yake hapo ni kiwango cha juu.
Hivi kiwango cha standard gauge maana yake kinakuwa
Classic zaidi yani. Na standard gauge ni kama vile ile leli inayojenga.
Ndio, yani maana yake ni kitu ambacho ni kina class kubwa.
Yeah. Kwa sababu ukiniona siku ile kwa Makonda kwa anaelezea kuna middle gauge, kuna standard gauge, kuna nini si nini nini first nini nini standard gauge. Akasema hiyo standard gauge yetu tunatengeneza ni bora zaidi. Hizo middle si nini nini tunaweka mbali, tunaweka pembeni.
Kwa maana yake Zari anapendwa kwa kiwango cha standard gauge.
Cha standard gauge. Kiwango cha hali ya juu. Kutoka kwenye kiwango cha lami kwenda kwenye standard gauge ni hatari sana. Kwa hiyo kaboreshwa kaongezewa upendo. Kula burudani.
Kwa Nani Diamond alikuwa anampenda kiwango?
Kiwango cha lami.
Ukiona maana kwamba
Kiwango cha kawaida sana, sio cha vumbi, barabara vumbi, lami. Kidogo magari yanatembea vizuri nini, hamna hata kwaro njiani.
Hapo nataka kumaanisha King Bae alimpenda kiwango cha barabara ya vumbi.
Vumbi yani ukitembea tu kwanza umefika umeshapauka, yani umetoka shimoni sijui.
Kwa sababu yani dubuku mwezi mmoja
Afu hata haonekani jamaa, tunaona tu miguu, mara soksi, kiatu, kifua, yani huoni mtu. Kwamba anafichwa fichwa. Alikuwa na upendo wa kiwango cha barabara ya kokoto.
Hatari sana.
Ukitembea kwa miguu fiki.
Yaani unafika umechoka, miguu imeisha, viatu vyote hamna, unaamua kuvua.
Ya bwana ni hatari sana. Sasa Zari the Boss Lady hapa akaja akaweka kimoja fulani cha kuziba macho na love. Zari Nation hapa akaja akasema kwamba enjoy mama kwa raha zako mwenyewe.
Wasikupangia maisha watu. Kula burudani mama.
Huyu hapa sasa kwamba watu wana enjoy. Enjoy mama T.
Kula la.
Huyu anasema kwamba we da nimependa bure. Kwa sasa kwamba awa love lives here. Kwa sasa kwamba now the person that opened a fake account pretending to be a dark stallion is going to add Abby to the account name. Yes, huyu Zari anamuita mpenzi wake Abs.
Okay. ABS.
Au sio?
Yeah.
Maana yake hapa anasema kwamba yule mtu ambaye alikuwa amefungua account fake kwa kupretend kwamba yeye ni Dark Stallion.
Fungua account fake. Yeah.
Sasa hivi ataenda ku add neno Abby kwenye account yake.
Kuongeza nayo ABS. Kweli.
Umeasa kwamba oh, obvious kazi wanayo kweli kweli hawa watu. Kwa sababu kwamba furaha ni kitu kingine bwana. Zari the Boss Lady sasa hivi ana furaha kweli kweli.
Maisha yanaendelea, ana mtu ana mpenzi wake. Kwa nini asifurahi? Wacha enjoy mtoto wa watu. Msimuonee wivu, msimuonee gere.
Wache enjoy.
Wimbo gani huu ndugu yangu? Wacha wawane hiyo ndugu yangu ni.
Acha wa enjoy, kumbe acha wawane.
Wacha wawane hapo ni huo ni wimbo Mondi atakapomuimbia atakaposikia Zari anafunga ndoa. Walopanga kugawanya waga ni Mungu Baba. Kama siwezi kulalama riziki mafukenkenke.
Jitahidi sana. Wenda sikumlizisha kabla, labda sikumlizisha labda, ila kinacho sijui nini hakunambia kabla.
Tena weke kusiri nini wapeleke.
Tena nakupa zawadi wapeleke.
Atakuwa anaimba sana.
Asije naomba ya pekee.
Maua si asija kayatupa nini.
Sijui na sala nitafunga usiku ni waombe. Atafunga kweli
Anaumia. Oh, sijui Zari atangaze ndoa na Zari hivyo na matashtiti kwanza wanaanzia wale nono event wale ambao huwa wanampambia kwenye shughuli zake zote. Kwanza utengeza hata wiki nzima kumbi bonge la ukumbi, afu anaolewa. Lazima atatoa machozi, ni kulia tu, moyo unapasuka damu, yani ni kushonwa, unarudishwa tena hospitalini, unapasuka, unashonwa. Yani ndoa ni hatari.
Unamwonea huruma Diamond.
Inabidi aoe kabla Zari kufunga ndoa.
Kwa sababu kwamba kupendwa raha jamani. Kwa sababu kwamba Zari tunaoteseka nisie unajua.
Kama wanaoteseka ni watazamaji.
Kwamba tunaoteseka nisie unajua mama. Kwa sababu kwamba naomba jina la King Baby wetu jamani. They look too cute, I can't breathe. Mwingine anasema kwamba kapo tamu hii mpaka naona gere.
Anaumia, anatamania.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.